Guys, mambo imechemka. Ann Mwangangi the mortician, yani ameanika Jomo Kenyatta Boys Bahati, yani amewaanika vibaya sana. Guys, msikizeni hapa cause we mambo imewaka.
To whom it may concern, I know right now I should be so happy because the event was a success. But my heart is bleeding. My heart is just, I kept on asking myself a month ago, what happened to the students of Endarasha? And where was everybody when all these things were happening? But yesterday and today, I have realized that people are just so ignorant. And allow me to say this. So my brother is a student at Jomo Kenyatta Boys High School. He's a Form 4 student. And yesterday, at around 4:05, I received a distress call from an unknown number. And I picked the phone number, and the other person on the other line is my brother. And my brother is like, "Hi, Mom," and he's crying. And I'm like, "Nini mbaya?" As a parent, as a guardian, the first thing you do is instincts kick in and you're like, "What's wrong?" And he goes ahead to tell me, "Nimevunjika mguu and I'm in so much pain." And I ask him, "Uko wapi?" And he tells me, "Niko Maili Kumi, niko kwa meza ya x-ray ndo nimepigwa picha." And I'm like, "Who are you with?" "Tuko na daktari." Daktari wa shule ama daktari wa Maili Kumi? And he's like, "Daktari wa shule amerudi shule kwanza, sijui kuendea nini, nimebaki na daktari wa huku Maili Kumi." So I'm like, okay. I'm like, sawa. And I go ahead and tell him, let me speak to the doctor. And the doctor confirms to me that actually he has a fracture. Okay? And I'm like, okay, what to do, what to do, what to do? My boy would not want me to hang up the phone call yesterday. He was so scared and he was like, "Usikate simu." He was all alone with the doctor, so scared. Accident happened, and that is beside the point. My point is, can somebody just tell me why? From yesterday to me going to school today and driving to that school like a mad woman today morning, why? Somebody just tell me why there is no official communication that has been made. The class teacher does not know that one of his students had a fracture. Nobody has called me. Nobody told me anything until right now. This boy calls me in the
Wa guys, this is very very sad and guys, hii ni maana kuwa yani ni inatuonyesha how our children are so so mistreated or how these teachers they don't care na watoto wetu. Imagine mtoto anafika to an extent ya kuvunjika mguu, to an extent ya kuvunjika mguu na mzazi haezi julishwa. Hizi shule like where mtoto wangu anasoma, they have my number. Mm? Kitu ya kwanza class teacher ako na namba yangu, not just class teacher, mpaka walimu wengine, mpaka the school itself. Time yenye nilipeleka mtoto wangu nili make sure nimeandika namba yangu pale. Does it mean going back to the files kuangalia namba ya mtoto inaweza kuwa kitu ngumu sana? Mm. And remember guys, saa hizi mambo imekuwa rahisi sana. Hata kama wangechukua mtoto, okay, wamkimbize shule, wamkimbize hospitali, na wenye wanabaki nyuma at least wabaki wakitafuta namba and they make the communication. I think au wazazi au walimu sijui mbona wanajiona like okay, ni kama wamepitia mambo mengi, even they don't care when children of other parents suffer. Kama ni mtoto wake angefeel aje? Imagine mtoto anaenda anapata accident kama hiyo na mzazi haezi julishwa. Alafu imagine anapewa karatasi ya kwenda nyumbani, yeye mtoto ndio anapigia mzazi amwendee. Shule haijapigia mzazi kumwambia okay, mtoto wako anakuja shule, anakuja nyumbani, or mtoto wako tunataka ukuje umchukue cause alipata accident na akavunjika mguu. Guys, acheni niwaambie kuvunjika mguu it's not si kitu rahisi. Ati mpaka mtoto anafungwa to an extent, mtoto anafungwa na mzazi haezi jua. Ah? In case anything happen kwa hiyo mguu ya hiyo mtoto. Mm?
Who will be blamed? Nani atakuwa blamed? Guys, accident really happen as Ann have said, but hizi accidents zikihappen, okay, in case of anything, saizi niko hapa, I'm here in case mtoto wangu apate shida, who am I supposed to say first? Kitu ya kwanza niambie babake, kitu ya pili wazazi wangu wajue, and the entire family, watu wa familia at least wajue mtoto amevunjika. Huh? 'Cause si kitu rahisi guys. Mtoto anaweza vunjika hivyo mguu, upate amevunjika na maybe amekata mguu imenini vibaya sana. Na from that moment uanze kupata shida zimeingia kwa boma. But it's good to communicate with the parent. Maybe Ann Mwangangi angemchukua, angejua mahali atampeleka. Yeye ni mtu anajua mambo ya hospitali na madaktari na nini. Lakini si kwenda kuchukua mtoto kumfunga na hata mzazi mwenyewe hajui mtoto amefungwa aje. So guys, it's sad. It's sad kuona how nowadays teachers, they don't care about the children. It's very sad.
The morning before, I think saa ngapi, and he tells me anaomba simu ya mwalimu, akaniambia ati amepewa leave out sheet. And I'm like, leave out sheet? Nobody has talked to me in that school. So I take the initiative to go collect my baby to school. And guess what? I find this teacher seated and I ask him, "Hi mwalimu, can I talk to the teacher on duty?" And he's like, "What do you want?" And I'm like, "I want to talk to the teacher on duty because I have some questions and I need some answers and I need somebody who can give me answers." I'm a very calm person. God knows and heavens know I'm a very calm person. And I don't like chaos and I don't like mambo mingi. And I talk to him in the most calmest manner and I tell him, "Can I speak to someone with at least of a high authority because I need answers and I wouldn't want to implicate you." And he goes ahead and tell me, "You can tell me." He takes a seat hapo kwa mahali, akakaa mahali kwa mawe. And I told him about my predicament of how the school has not communicated to me. And he's like, "Unajua it's on a weekend." Tell me, niambieni tu kitu moja. Because it's on a weekend, the school cannot find time kupigia mzazi simu, kuniambia, "Hi, are you Venanzio's guardian? Mtoto wako amepata fracture. We need you here tomorrow." Mwenye alimwandikia, the deputy principal mwenye alimwandikia hiyo leave out sheet, ni namba yangu hauna, ungenipigia kwanza uniambie habari yako madam, ama habari yako basi uniite hata kama sijui utaniita nini, uniambie nimeweka mtoto wako leave out sheet. Juu una expect unampea leave out sheet na cast iko imefika hapa kwa mapaja, mtoto anaenda wapi? You don't even know if parents are home or not. Jomo Kenyatta Boys, I am so, so, so disappointed in you. And let me tell you, people are afraid to speak out because their kids will be treated indifferently. But I have a child here and nobody called me. I had to call and source the number ya class teacher. Mimi ndo nilipiga simu. I'm the one who was initiating these conversations and nobody was willing to tell me anything. There's a certain madam, mwalimu sijui wa kompyuta, tunapatana na yeye, ananiambia si kijana alitibiwa, si ako sawa? Sijakataa mlimpeleka hospitali, but kama huyo mtoto angekufa, if it was that bad, at what point do you communicate to the parent kumwambia mtoto wako amevunjika mguu mkujie, mtoto wako amepatwa na hii na hii mkujie? Why am I receiving communication from people who are not working for the same school? Did I leave my child at Maili Kumi Hospital ama niliacha huyo mtoto wa shule Jomo Kenyatta? And people are afraid to say these things because they feel like their children will be treated indifferently because parents huogopa, including myself. Nilikuwa naogopa sana kusema hivi, but I will say it anyway. This is a candidate sasa niko naye kwa nyumba. And I swear to God, nobody, the teachers were so rude, so, so rude. I even asked one teacher, "Do you have a child? And how would you feel if information inatoka from other people than the school itself? That mtoto wako amepatwa na ajali ama amepatwa na incident shule?" And I keep asking myself, does the system even work for us? Does it? Aki, I feel so disappointed. I feel so let down. Sina hata makarata, sina hata picha za x-ray. I do not have anybody to ask. Mtoto wangu anabebaniwa kama gunia. And a madam will look me direct to the eye and tell me, si mtoto wako alitibiwa? Huyo mwalimu wa lab.
Ni wa lab ama computer si mtoto wako na huyo boarding master. Just tell me, what am I supposed to do? Because it's not supposed to be that way. To be honest, it is not supposed to be that way. Our children need to be taken care of. Our children need to be taken care of by those people. We just communicate. Is it too much to ask to call a parent and tell them, other than letting me wonder? Jana usiku yote mi sijalala. I did not sleep because I was like, how do I get to school? How do I do 1, 2, 3? How do I know that kijana alifika shule salama? Ako aje saizi? Jomo Kenyatta Boys, you have failed me as a parent, and I've been there for 4 years, and you have failed me terribly and miserably. Terribly and miserably. But it is okay. There is God in heaven. I know you might think like you're doing us a favor, but kila mtu ashikilie kazi yake na afanye venye inafaa. But don't look down on parents. Don't mistreat parents. I almost cramped. Mimi na composure yangu karibu niseme nduru kwa hiyo shule. But I just remember I don't want to disturb the peace of other people. I was so frustrated. I went to that school. I was not accommodated. I was sent to the deputy principal's office by that teacher. And when I asked him, is he in? He told me, enda uangalie. Mi sijui. God, God have mercy. But anyway, it's okay.
Kwa nini unasema wewe?
Oh guys, that is so sad. That is so sad. Pole sana to Ann Mwangangi. And guys, ukiona watoto wa Endarasha wanachomeka mpaka wanakuwa jivu, that how it started. Carelessness of the teachers. Umepatia mwalimu mtoto wako, amtakie care. Mind you, this is boarding school. Au wazazi wenye huwa wanapeleka watoto boarding school, they really pay a lot of money. Na mtoto aangaliwe vizuri. And they always promise the teachers kuwa watawatekia good care, but that is not a good care. Kupeleka mtoto, even I wish angekuwa amecommunicate huo mwalimu kabla atoke pale hiyo maili 10 arudi mahali alirudi. I wish angekuwa amecommunicate na the parent, that is Ann Mwangangi, amwambie, mtoto wako amepata shida. In case of anything, mtoto wangu apate shida, maybe ako shule, mimi ndio nafaa kujulishwa nikiwa wa kwanza. Yeah. At least hata kama ni kutibiwa na mambo yenye atakuwa anafanyiwa, nikuwe pale. Saizi nikisikia mtoto wangu amepata shida, guys, hata huwezi jua venye nitaenda hiyo shule. Within a minute nitakuwa hapo. Nitaacha mambo zingine zote zenye nilikuwa nafanya and I will rush there. Na kama si mimi nitaenda, I have to send someone who is very close to me. Go and at least take care. Hata kama walimu wako pale and I really, really trust them, enda ukue pale. Yeah, so that's how it should be. So guys, it's so sad and walimu tafadhalini, venye tu Ann amesema, wafanye kazi yao. Let them stick to their work. Because it's sad kuona venye tunapoteza watoto. Kuna mtoto alipatikana kwa juzi juzi tu, kuna mtoto mwenye ali mtoto wa, okay, sorry guys. Kuna mtoto wa, kuna kakijana kadogo kenye kalikuwa na mwili. Huyo kijana tuliambiwa mwalimu alisema akimbie cross country, of which mzazi alikuwa amesema hapana, mtoto wangu asikimbie. Yeah, cause mtoto mwenyewe alicommunicate akaambia mzazi, mimi sitaki kukimbia. And that means cause yule mtoto ukiangalia afya yake si afya mzuri. Alafu naona, and let me tell you guys, these teachers are so so ignorant. Nakumbuka mtoto wangu alikuanga na shida ya mkono. Hiyo mkono yake alichomekanga. So after kuchomeka ile mkono ukiangalia it's very very weak, na ukiangalia ilikuwa inatokanga rashes. Alipona, I thank God, saizi amepona. So nikamwambia mwalimu, akakuja akaniambia mwalimu alimchapa hiyo mkono, na nikapigia mwalimu simu nikamwambia mtoto wangu asiwahi pigwa hiyo mkono, hiyo mkono yake inakuanga gojwa. Mkitaka kumchapa ili mchape hata makalio, lakini usimchape mkono. You know, huyo mwalimu alienda tu to an extent kumchapa tena. I had to go back to that school again. So guys, it's sad kuona how These teachers, they don't care about the children of huwa hawajali afya ya mtoto. Mtu anataka tu afanye kitu yenye anataka and that is it. So it's sad na I hope Ann Mwangangi find her justice. Na pia walimu wengine wajifunze. If something happen, tafadhali pigia mzazi simu umwambie this have happened to your kid, yeah, and she's not okay. Yeah. So guys, mi nawaacha. It's a really really sad situation. Mnajua Ann Mwangangi huwa anatekea care, good care of the brother and aliachiwa na mama, mamake alikufanga na akamwacha akiwa mdogo sana, so Ann ndio amemtekea care kama mtoto wake. Yeah, so guys, niwachia hapo, tutaongea baadaye. Bye bye.